Kwa sasa tunakwenda kwake Martin Munene, yuko katika kaunti ya Nyeri. Vile vile wakulima wa majani chai katika eneo hilo pia wana tetesi zao. Hebu tuwasikize.
Naam, asante sana. Na bila shaka kama unavyosema tuko katika eneo moja ambapo tutaweza kuzungumza na watu ambao wanafanya kazi hii ya majani chai, wakulima wenyewe. Na nataka tu kwanza, hata kabla tuweze kuzungumza na wakulima hawa, mtu aweze kupata taswira kamili ya jinsi mmea huu huwa ama huwa unachunwa. Upande huu utaweza kuona jamaa ambaye yuko kwa shamba saa hizi asubuhi hii, yeye anaendelea tu na kazi yake, yeye anaendelea na kazi ya kuchuna majani chai. Baada ya kuchuna majani chai hayo, jamaa huyo anaweza kuyatoa na kuweza kuwapeleka eneo ambapo watu hufika, yanapimwa na yanaweza kununuliwa. Nitaweza tu kukuonyesha kwa kifupi tu uweze kuelewa ni nini haswa ninasema. Upande huu utaweza kuona eneo kama hili, na maeneo haya yako mahali mbalimbali ambapo watu hufika, wanaleta majani yao pale, halafu mwishowe yanapimwa na gari kama gari ambalo liko nyuma yangu linabeba majani chai yale na kupeleka katika viwanda mbalimbali. Lakini niseme kwamba kawaida sauti ya mkulima huonekana ni kama inaishia hapa, manake wao huwa na wakurugenzi ambao huwa wanawasaidia kuweza kutoa jinsi mambo ya ama maswala ya chai huendeshwa. Na nataka niweze kuzungumza na baadhi ya wakulima hawa tuweze kusikia wao kwa swala hili la ukulima huu wa majani chai wana yapi ya kusema. Nataka utuambie unaitwa nani na utueleze labda ukulima wa majani chai mwaka huu umekuwa ukikupeleka vipi kwa kifupi.
Mi naitwa Paul na hapa ni Kiamutiga sublocation, na hii center yetu ni GH24. Na mwaka huu vile tumeona majani haitupeleki vizuri kwa sababu bonus imekuja chini sana na tunaumia, watu wanaumia sana hapa, na hata wale wanachuna hata wataumia kwa sababu ule mtu anachukua pesa ni anapata pesa ni ule mtu anachuna, lakini mwenye mmea mwenyewe apati chochote. Na wale wanaosimamia upande huu kama ni madirekta au wengine yoyote katika Tetu County, hakuna kitu tunaona wanatusaidia naye, kwa sababu hata majani ikiuzwa, wanauza majani wanatuambia bei imeenda chini, lakini sisi tunatakaga pesa ile tunachuna ndio tunataka. Hiyo mambo ingine wanatuletea ni yao tu, wanajua pale pesa imeenda.
Naam. Naam, asante. Anasema kwamba wao haja yao ni pesa, sababu hawajui. Mam, nataka uniambie unaitwa nani na uniambie labda ukulima wa majani chai wewe labda haswa kama mwanamke imekuwa ikikupelekaje mwaka huu?
Mimi Mudhoi, na hii ni leaf collection ya 24 GH. Sasa nataka kusema mambo hii ya majani mwaka huu iko chini sana, na hiyo bei hatufurahia hata kidogo, kwa sababu tuko na watoto wanataka kukula, wanataka kusoma. Tuko na madeni tulipatiwa huko kwa loan. Hata sisi hiyo loan hatujui tutafanya nini, kwa sababu watoto wanataka kwenda shule. Wakifunga huko Januari, wakifungua tutawapeleka na nini? Sasa nataka niseme serikali iwe itusaidie. Sasa tuwe na kitu cha kurudisha watoto shule, kwa sababu president akiwasha kasi, sasa watoto wetu ndiye watakuja hiyo kwa kiti. Hata kwa hawa madirector hawatusaidii, kwa sababu wakitusaidia ndio wale tunawachagua waende wakatutetee, lakini baada ya kututetea hatuoni kitu. Sasa tukasema sisi wakulima tutafanya nini? Tunaumia sana sana, na kwa hivyo sisi tunataka serikali itusaidie tena. Kwa hivyo tukipeleka majani yetu huko kwa factory, iwe kama ni wale wanafanya kazi huko, kama ni hawa managers, wajue sisi wakulima tunaumia sana. Kama hii ni wakati wa mvua, Mtu anaenda huko 6 saa asubuhi, na kama hata kama ni saa 4 za asubuhi ama ni 6 saa asubuhi, tuko huko tunaumia sana kwa senta. Sasa usaidizi wetu utatoka wapi?
Asante. Haya, sawa. Anasema swali muhimu sana, usaidizi wa mkulima utatoka wapi? Na tukimalizia, kuna watu ambao huwa wanapewa ajira kuweza kusaidia wakulima kuchuna majani chai, na moja tu hapa aweze kutueleza swala hili ni lipi. Tuambie unaitwa nani kwa kifupi na utueleze wewe swala hili unalichukulia vipi mwaka huu, majani chai ama biashara hii ya majani chai iko vipi?
Mimi kwa jina ninaitwa Grace Afandi, naishi hapa Kiamjika sub location. Mimi ni mfanyakazi wa majani chai.
Naam.
Na mmea majani kweli ni nzuri, isipokuwa malipo ndio iko chini. Kwa sababu tunachunia kilo moja ni shilingi 12. Na kazi yenyewe ni ngumu, unaona hata baridi saa hizi tumeloa mama nguo, hakuna hata apron ya kuvaa, hakuna mambo za madawa. Tunaumia mahali kama hapo namna hiyo.
Naam.
Na hata sasa hata lakini kulipwa tunalipwa tu kwa shilingi 12, lakini nachelewa. Na tuko na watoto na tunahitaji kukula. Mambo zetu zena mahitaji zingine hata hawaelewi mahitaji yetu inaendelea namna gani, hata kabona si hata watuongezee kitu chochote.
Naam. Asante. Huyo ni mmoja wa watu ambao wanasaidia wakulima kuweza kuchuna. Na niseme kwamba watu hawa huwa, kwa mfano mkulima kama huyu anangojea aweze kulipwa na shirika la KTDA ili aweze kulipa mwanamke kama ule ambaye humsaidia kuchuna majani chai. Niseme kwamba nikimalizia, kawaida wamama hawa ama vijana ama kila mtu ambaye anachuna majani hutumia chombo kama hiki, anakibeba kwa mgongo na anajaza majani chai hapa. Wananieleza kwamba huwa ni takriban kilo 25, na kama unavyosikia mwanamke mmoja akieleza, huwa wanaingia shambani takriban thenashara hivi. Hivyo basi anasema kwamba wanahisi wanaumia na wanataka kusaidiwa, na wanasema wao hawajui msaada wao utatoka wapi. Hivyo basi wana matumaini ya kwamba wadau katika sekta hii na pia katika serikali wataweza kuingilia kati na kuweza kuwaokoa. Kutoka kwangu na rejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.